Shu. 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 Shu.
Laana ya mama. Oh, sasa sijui nitafanyaje hapa. Husna amekuja na mimi Kapipi nilimtuma kwa Shuu aende akamfungue kizazi, kumbe mwanangu hana shida ya kizazi na anazaa. Na Husna akamleta mtoto anafanana na Kapipi. Sasa mimi nitamwambiaje? Mungu wangu. Sasa Husna akijua kama Kapipi yuko kwa Shuu itakuwaje? Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu tu hivyo hivyo, hakuchi kuna kucha.
Sasa wifi yangu, japo unaumwa, kuna jambo nimelileta hapa unisaidie kunitatulia. Sawa eh? Maana kilichopo sio tatizo, tatizo ni ambacho hakipo. Sawa eh? Hapa ninavyokuambia Husna amekuja
We.
na amekuja na mtoto.
Husna huyu?
Husna huyu amekuja na mtoto wa Kapipi na wanafanana na Kapipi.
Ina maana Husna kaondoka hapa na ujauzito?
Kumbe hana shida ya kizazi. Husna kaja na mtoto anafanana na Kapipi. Copyright yule ni mjukuu wetu. Yaani pale hakuna ugaigai. Lakini sasa tatizo, nilimtuma Kapipi aende akaangalie nyumba ya Feti, kuangalia mazingira kama yakoje toka ameachiwa nyumba. Huu sasa ni wasiwasi wangu mkubwa. Leo nimekuja kistaarabu tu, sikuja kwa shari. Hasa mwanangu, wewe unamtaka mwanangu Kapipi wakati unajua kabisa ana mke, unategemea nini mama? Hasa mimi kilichonileta hapa mwanangu, nilikuwa naomba ombi moja tu, umfungue mwanangu kizazi. Alafu mimi swala wewe kutaka kuolewa na Kapipi niachie mimi.
Mama, nashukuru kwa kuja. Cha pili, itakuwa ngumu mimi kumfungua kizazi Kapipi kwa sheria nilizoziweka.
Huku tayari kuolewa mke wa tatu? Maana tayari yule mwenzio sasa hivi ana familia zake.
Mama, mimi nipo tayari kuolewa na Kapipi. Niwe wa kwanza, niwe wa pili, niwe wa tatu au wa nne au wa tano, haijalishi. Imradi mama, mimi nataka niwe na mwanao.
Basi mimi ninachokiomba, mfungue kwanza kizazi, alafu niachie mimi, nitaenda naye taratibu, nimsikie atasemaje. Kwa sababu uamuzi uliochukua sio uamuzi mzuri.
Naomba Kapipi aje hapa. Nitajua mimi jinsi gani ya kumfungua. Kwa hilo ondoa shaka.
Haya, na hivyo ndivyo ilivyo.
La kwanza kabisa ifi yangu nashukuru kwa kuizoea harufu yangu. La pili, kwa ifi yangu wewe ukiwa na tatizo harufu yangu huwezi kuisikia. Tatizo hauna, unaisikia harufu yangu, si ndio?
Kilichopo sio tatizo. Tatizo ni ambacho hakipo. Sawa eh?
Kutokana na tatizo langu la kunuka na la pili akili yangu ilivyokuwa fupi ya matatizo yangu, na kuomba uende kwa Shuu haraka ukamfuate Kapipi arudi haraka sana, mke wake anamsubiri.
Haya wifi yangu. Ngoja niende nikamwambie.
Sawa ifi yangu, mimi nakutakia safari njema. Ningekuwa na miguu niko vizuri, tungefuatana wote. Ila tena nashindwa ifi yangu kutokana na mazingira yangu.
Siku zote huwa nagonga mara moja, Shuu ananifungulia. Lakini leo nimegonga mara mbili mara tatu, Shuu afungui. Mwanangu yuko salama kweli? E Mwenyezi Mungu, mlinde mwanangu atoke salama kwenye mikono ya Shuu.
Kumbuka mimi na wewe tulipotoka. Nilikuwa nakupa ushauri mzuri, ujibebishe kwa Kapipi ili mradi upate kuolewa. Lakini leo hii Dola mimi unaniacha kama nilivyo. Ndio kwanza ukija hapa nakuja na kitambaa, unaniambia mimi ninanuka, unaniambia maneno ya ovyo. Wewe Dola kweli unikumbuki mimi? Ukumbuki hata fadhila zangu hata kidogo? Basi kumbuka hata wema wangu tu, hata kama kwenye kikucha tu kidogo tu. Dola, usinifanyie hivyo. Mimi ninanuka nanukia.
Unanuka.
Vipi kuhusu dokta? Ina maana hujasikia hata Kapipi na mama yake nani Bi Chifu kuongea kuhusu masuala ya kwangu mimi?
Jana dokta alikuja hapa akaishia sebleni.
Ina maana dokta amekuja ameishia sebuleni ameshindwa hata kuja kuniangalia? Au ndio nimezidi kunuka sana mpaka dokta ananikimbia?
Itakuwa shangazi unanuka.
Mungu wangu. Ina maana mimi nimekuwa kipenzi cha wadudu?
Ndo maana yake.
Dola mwanangu, usinifanyie hivyo. Haya, kafanye shughuli zako. Dola, mkipika ugali na mimi muniite tuje kula wote.
Nani? Nani ale na wewe?
Si nyie hapo. Ha! Mwaka wangu.
Pipi au nimtume mfanyakazi wake kusudi Husna asishtuke chochote.
Juzi kati hivi si nilishuka kule chini.
Mm.
Sure.
Eh.
Oa si nikakuvutia kwenye vichaka.
Si ndio?
Nikataka niue tu mambo yangu juu kwa juu.
Eh.
Oh, saa ngapi asinitoroke?
Kakimbia.
Basi tumefukuzana. Sasa sikia basi mimi nikupange. Oya. Mimi yule mazi nataka tufanyaje? Kama utanisaidia utaweza kunisaidia mimi. Mimi nataka tukamfanyie kitendo leo usiku. Mimi nataka ukanishikie miguu. Mimi leo nataka nimalize kila kitu. Ikiwezekana hata nimpe mimba kabisa kwa sababu mimi yani ananisumbua sana kwenye kichwa changu.
Unajua sasa chali yangu ni nini? Kwa nini huyo demu namng'ang'ania? Si utafute tu mademu mengine mwanangu. Maana pale si mke wa mtu au?
Sio mke wa mtu yule, si mfanyakazi nishakupangaga na wewe au umesahau?
Ah, kumbe mfanyakazi.
Sasa sikia mwanangu. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama vipi tuende sasa hivi?
Sema nini chali yangu? Mimi naona kama itakuwa vile msala vile.
Amna, kidemu chenyewe unafikiri kidemu mwanangu?
Sema nini chali yangu? Kwa hiyo mimi kazi yangu kwenda kukushikia wewe miguu. Sasa mimi nitakuwaje?
Hilo jambo halikuhusu chali yangu. Nishakuona kabisa chali yangu. Ushaanza kuingiza tamaa na wakati bado hatujafika kwenye eneo ya tukio. Kwa mimi sitaki. Ile ni shemeji yako, mbona unakuja kuwa na tamaa na matamaa tamaa lakini?
Aya. Unajua kushika miguu ni kipengele chali yangu.
Sasa nikwambie kitu ili usiteseke. Nitakupa kitambaa ujifunge machoni. Kile kitambaa ukishajifunga, hakikisha kabisa na masikio ikiwezekana uweke pamba. Kwa sababu ile milio atatoa ya ajabu pale. Najua utajakuwa na matamaa yako. Mimi sina kujuaga. Unakuaga na kile kipururu chako. Mimi sikipendi kwanza tu nikwambie hivyo.
Wifi, unaendeleaje?
Be wifi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Sijui wewe ulipotoka.
Wifi yangu wewe acha tu, ni stori ndefu. Nasikia ulikuwa unamuulizia dokta.
Ndiyo ifi yangu, maana nimekaa naona sielewi, ndazidi kuumia, sijui na inakuwaje mpaka dakika hii. Ndio maana nikamuuliza Dola vipi? Naona kimya.
Jana alikuja dokta, lakini amesema hivi, amepima vipimo vyote mpaka damu ya mshipa mkubwa. Umeambiwa huna tatizo lolote.
We wifi.
Au una kidonda wewe kimeoza?
Wifi yangu, sina kidonda sehemu ya aina yoyote. Mitihani tu kutaka kumkuta mtu. Yaani hapa ulivyoniambia hivyo umezidi kunichanganya. Nashindwa hata jinsi ya kufanya hapa. Ni sijui nifanyeje ifi yangu.
Unanuka kwa sababu gani? Hai muujiza nayo hiyo jamani. Au ifi yangu bado unaendelea na ile michezo yako eh?
Hiyo michezo siku nyingi sana nimeiacha. Nashangaa inakuwaje mtihani unaonikuta mimi. Au yule dokta ambaye nilomkosea ndio maana akanifanyia hivi.
Hawezi kufanya hivyo wifi. Ile ni kazi yake na amesomea, ile ni taaluma yake. Ni kweli majibu yametoka, huna tatizo, wala usimfikirie vibaya.
Binadamu gani ambaye anayetoa harufu wakati yuko hai? Sina kidonda, sina kijipu, sina tatizo lolote katika mwili wangu. Mwili wangu uko vizuri tu. Leo nakuja kutoaje harufu kiasi hichi? Alafu sasa nakuwa ni mzito mpaka kwenye kunyanyuka, mpaka kwenye kutembea. Inakuwaje ifi yangu? Huoni kama niko na mtihani?
Hivi kweli unuke tu bila huna kidonda wala huna nini kweli wifi wewe? Wewe mwenyewe ujishangai? Au wifi isiwe huko zamani mlikuwa mnakula nyama za watu. Harufu imeamua kukurudia mwenyewe.
Kweli ifi yangu najuta kumkingia kifua mchokozi na Dola. Leo inakuwa hivi. Mwenyezi Mungu, naomba uniokoe katika mitihani hii. Mitihani gani ulionigea hii? Ama kweli kama uchawi ndio ulikuwa unanisababisha nifanye hivi? Haki ya Mungu sitaweza kurudia tena huu mchezo. Mungu aninusuru kabisa, nitaswali usiku na jioni, nitakuwa sasa hivi ustazati mzuri tu.
Damu nzito kuliko maji. Kama ulikuwa unakula nyama za watu huko zamani, sasa hayo ndio malipo yake.
Naomba unisaidie. Nimesikia Mwamposa anasaidia. Angalau basi muniingize kwenye gari la Kapipi, munipeleke kwa Mwamposa. Nini nikapate matibabu? Aya, imeshindikana kwa Mwamposa. Nasikia Kariakoo pia yupo munani huyu nani sijui huyu anamuita Sokwe huko Kariakoo. Acha Sokwe tu. Nimesikia kuna Nabii Musa kiboko wa wachawi. Naomba munipeleke huko. Imeshindikana. Kuna Sheikh Pozeo. Wifi, naomba munipeleke kwa Sheikh Mazinge. Kuna shehe mwingine anaitwa Sheikh Mana Makate. Imeshindikana kote, naomba ifi yangu munipeleke kwa shehe mkubwa kabisa wa Tanzania anaitwa Sheikh Zuberi. Yule anaweza kanisaidia mimi, nina imani anaweza kunisaidia. Najua atanisomea vidua vya kila aina ya dua. Na imani Mwenyezi Mungu atampokelea. Ifi yangu, nakuombeni munisaidie kwa hiki. Binadamu gani mimi? Muda wote nafanya kazi watu kunikimbia kimbia. Mimi sikuzaliwa hivi. Sikuwa hivi. Sikuwa mtu wa kutoa harufu. Leo inakuwaje kero kiasi hichi kwa wanadamu wenzangu? Mimi tena nimekuwa binadamu, nimekuwa ni mnyama. Ina maana mimi kipenzi cha wadudu. Ifi yangu, naomba munisaidie. Naomba mumtafute shehe mkuu kokote alipo. Sheikh Zuberi, kokote ulipo, kama utaisikia sauti yangu, naomba unisaidie. Nateseka mimi.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni,